Kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri. Adabu lazima iwe. Wakati mama unavaa miniskati unafunua uchi wako, hakuna adabu, ili hali Mungu anasema lazima mwanamke avae mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Angalia, si kwa kusuka nywele. Nataka nikuulize mama, nani aliyekupa ruhusa ya kusuka nywele ili hali neno linasema sio kwa kusuka nywele? Unasema umeokoka, lakini neno linakataa kusuka nywele, nao unaendelea kutenda ukisema ni urembo. Sikiza, na yasoma maandiko, sisomi katiba ya Kenya, sisomi vitabu. Fungua First Timothy 2:9 ujisomee, tusome pamoja, ili uniambie siku ya hukumu, wakati Mungu atahukumu na neno aseme nilikanya wanawake kusuka nywele, nani aliyekupa ruhusa? Ili hali neno limekataa. Mchungaji, nani aliyekupa ruhusa ya kuambia kanisa lifanye kinyume na neno? Nani aliyekupa ruhusa ya kuona kama hii ni dini fulani na hii ni dini fulani, ati ya kwamba dini yenu inaitikia kusuka, hii haitikii? Nani aliyepeana hiyo ruhusa, ili hali Mungu anasema sio kwa kusuka nywele? Angalia, si kwa kusuka nywele wala dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Ni maandiko inasema mambo ya kusuka nywele. Watu wa Mungu Githurai, nani aliyekupa ruhusa mama? Na neno limekanya kusuka nywele. Nani amekupa ruhusa ya ornament, earring, necklace? Jisomee, fungua neno lako. Hata kama uko na simu, najua simu yako iko kwa neno. Uniambie nani aliyekupa ruhusa ya kuweka vipini, yani earring, necklace na bango? Hata mzee, nani aliyekupa ruhusa ili hali maandiko imekanya? Na hiyo imekanya mambo ya ornament ambao wana wa Israeli walikanywa na Mungu, na Mungu akasema katika kitabu cha Kutoka, Exodus 33 verses 3 hadi 6, Mungu alimwambia Musa hataenda na wana wa Israeli maana ni wa shingo gumu. Akawaambia, waambie watoe hiyo mapambo, nijue venye nitakavyo tena. Na wakati waliotoa mapambo, Bwana alitembea na wao, waliyavua mapambo. Lakini siku ya leo mama, unasema earring ni urembo, necklace ni urembo, ili hali kabla ya uduke sikio lako unakatakata mwili wako. Katika Leviticus 19:28 maandiko yanasema, Leviticus 19:28, usikatakate mwili wako wala tattoo. Unakata sikio lako na unaweka tattoo, unasema utakaa na urembo, lakini neno la kale limekanya na neno jipya limekanya. Paulo akimwambia Timotheo jinsi kanisa linavyostahili kukaa. Kama wewe mtu wa Mungu, ni heri siku ya leo mama, vua mapambo, vua mapambo. Ukisuka nywele wakati unapotembea, je, unamkosea Mungu, na siku ya hukumu mtakutana naye. Jisomee maandiko First Timothy 2:9 uniambie kama utaepukana na hukumu, Mungu akihukumu kwa neno lake. Angalia vizuri, angalia vizuri. Hata Petro sikiza, ili ya kwamba tusione urembo kama ati urembo ni urembo wa mwili. Sikiza, nataka nikusomee Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 3:3. Sikiza, kujipamba kwenu, sikiza, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu. Angalia, ati kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, yaani kusuka nywele na mavazi. Maana siku ya leo hiyo ndio wanawake wanasema hiyo ndio urembo, lakini maandiko ya Mungu inasema urembo, sikiza vizuri, bali Na utu moyoni usionekana katika mapambo isiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo thamani kuu mbele za Mungu. Angalia roho ya upole, hiyo ni baadhi ya mapambo ambayo mwanamke anavalia, yaani utakatifu ndiyo Mungu ananena. Mwanamke ambaye ni mrembo, mwanamke mapambo yake ya urembo ni upole na utulivu. Lakini siku ya leo tunapenda mali ya Jezebel. Yule aliyepaka vidole vyake rangi ni Jezebel. Soma maandiko, hata wakati alikufa alikuliwa na umbwa. Yule aliyependa mapambo, soma, ni Jezebel mke wa Ahabu. Na Jezebel wa mwisho ndiye amedanganya kanisa ati urembo ni makeup, urembo ni kusuka, urembo ni mapambo ambayo imekanywa na Mungu. Nataka niwaambie wanawake na hata wanaume, maana tunakaa wanawake, tutahukumiwa kwa sababu ya mapambo. Maandiko inasema hivyo hivyo. Andika mahali First Timothy 2:9 na First Peter 3:3 na Exodus 33 verse 3 hadi 6, uniambie kama utaepukana na hukumu siku ya mwisho. Mungu anataka tumtukuze na miili yetu. Mungu anataka tumtukuze na